Amin. Amin. Amin.
Alladhi aghatalahu wala muntalahu stawati ula amana lish stawa ama sawati ama fil al wama bainahuma wama
Amin. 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 Amin.
Mwaka jana tulifika katika eneo hili la Majohe jijini Dar es Salaam.
tasala antajalu bilqawli fa inna ya'lam.
Tulikuja kwa mtoto Sharifat ambaye yeye ana umri wa miaka 5 tu, lakini ana karama ya kuombea watu, na kwa mujibu ya watu ambao tulijaribu kuzungumza nao wanasema kwamba wanapona yale matatizo ambayo walikuwa nayo. Leo tumerudi hapa, tunataka kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwa Sharifat, lakini pia tutazungumza na watu ambao tayari wameshapata dua ya Sharifat, ni matokeo gani hasa ambayo wameyapata baada ya dua hiyo. Mimi naitwa Nambawala, nyuma ya kamera nipo na Musa Mateja, na hapa nipo na baba yake mzazi Sharifat, Shehe. Shehe Heri,
Alhamdulillah, mshukuru Allah, mzima kabisa.
mzima? Kwa watu ambao ndo kwanza wanakuona hii leo, hebu jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Ali Amini Yusuf Makamba. Ni mzazi wa baba Sharifat Ilham, ni binti yangu. Huo ndio utambulisho wangu mimi.
Pengine ndo kwanza mtu anakusikia na kukuona sasa hivi. Huyu Sharifat ilikuwaje mpaka akawa hivi alivyo leo?
Sharifat kabla ya kuzaliwa kwake miaka kadhaa iliyopita nyuma, mimi nilikuwa mwenye kuomba dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie mtoto mwema, mtoto ambaye atakayekuja kuniombea dua hata nikiondoka duniani. Kwa hiyo kipindi hicho sijaoa wala mchumba sijapata, lakini nilikuwa nikifanya dua na nikitoa sana sadaka msikitini na nikijibidisha kumwomba Mungu anijalie mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata mchumba, nikaoa. Hatukukaa muda mrefu na mke wangu alishika ujauzito, na nikawa nasoma sana Qur'ani. Nilikuwa kila baada ya salati alfajiri nashika tumbo la mke wangu kipindi mimba ina mwezi mmoja, nasoma surati Yasini, nasoma surati Maryam. Lakini pia nilikuwa nikifanya hivyo baada ya salati alfajiri na baada ya salati al-Isha. Lakini katikati ya miezi ilipofika mimba miezi 8, siku moja nilikuwa mimi, mama yangu na dada yangu na mke wangu tulikuwa tunafanya dua baada ya salati al-Isha. Wakati tunafanya dua pale tulikuwa tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati tunamswalia Mtume, ilikuwa ni majira ya saa 2 tulianza baada ya swala mpaka ilifika saa 4 kasoro. Mama yangu akachoka, mke wangu akachoka, I mean dada yangu akachoka, akawa ameamua kuondoka. Mama, dada wameenda ndani kujipumzisha. Lakini nilipobaki na mke wangu, mke wangu naye alitaka kuondoka kwa kweli. Alipotaka kuondoka nikamwambia usiondoke, baki hapa hapa, sisi tuna jambo letu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana shida na sisi, ila sisi tuna shida na Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumswalia Mtume. Tulimswalia Mtume mpaka saa 7 kasoro. Na kwa kweli ilipofika saa 7 kasoro tulimaliza. Tukawa tunamalizia dua. Wakati tunamalizia dua, mimi moyoni binafsi nikawa najiuliza swali, hivi kweli mtoto aliyekuwa tumboni kweli atakuwa ana karama? Hili ni swali ambalo nilikuwa najiuliza sana. Wakati nimejiuliza hilo swali, Mwenyezi Mungu kumbe alikwisha kunisikia swali langu. Kwa kweli huwezi kuamini, tulivyotoka pale kumaliza ile dua yetu, tunavuka tu kizingiti cha mlango, mimi na mke wangu tulihitilafiana, yani tuligombana, ugomvi ambao kwa kweli sikumbuki chanzo chake ni nini, ila tu ninachokumbuka mke wangu ndo alikuwa mgomvi, ila sikumbuki chanzo chake. Lakini tumetoka pale tumeingia ndani, mke wangu akalala chini, hakupanda juu ya kitanda, akagoma kabisa kupanda juu ya kitanda. Kwa kweli lile jambo lilinisikitisha sana. Nikajaribu kumwambia mke wangu, kwa nini unalala chini? Si upande juu ya kitanda? Akagoma. Nikawa nasikia hasira, nikambembeleza tena mke wangu, hapo napolala chini kuna mbu. Mbu akikung'ata utapata malaria, unaweza kusababisha hatari ya mtoto. Lakini hakunisikiliza. Mimi nilichokifanya nikatumia hikma moja, nikatoka nje, nikaenda sebleni. Nilipofika sebleni nikachukua simu, nikajifanya naongea na simu na mwanamke mwingine. Nikawa naongea naye, namwambia bana, nimekwambia nitakuoa, sasa una wasiwasi gani? Unaona? Na wewe unapiga simu saa hizi usiku, mke wangu yupo. Nilikuwa naongea kwa sauti ili anisikie. Lakini mwanamke anaposikia kuwa ongezewa mke wa pili kwa usiku ule, akashtuka akatoka ndani.
Kaja kunisimamia na tumbo lake. Unajua mwanamke akiwa na tumbo taki kusimamia, tumbo ndo linaanza kutangulia kabla yeye. Kanisimamia pale, ananiambia ingia ndani. Kweli niliingia ndani, lakini cha ajabu nilipoingia ndani tena kalala chini, hakutaka kulala kitandani. Mimi kwa hasira nikasema huyu kwa kuwa ameamua kulala chini mwenyewe, basi mimi namwacha, wala sina muda naye. Nikalala ubavu huu wa kushoto, yani nilalia ubavu wa kushoto. Lakini sikulala usingizi wa kusema nimelala usingizi. Nilifumba tu macho. Ile kufumba tu macho, ghafla niko ndani ya ndoto, naota ndoto. Ndoto ambayo naiota aliyakuwa mimi sijalala, mzima kabisa, na najijua sijalala. Na ile ndoto wakati naiota naona vile vyote vilivyokuwa mule ndani, mpaka mimi mwenyewe jinsi nilivyolala pale, mpaka mke wangu pale chini alipolala. Wakati naona yale mazingira, ghafla naona eneo la tumbo la mke wangu kumebadilika, kumekuwa rangi nyekundu, alafu kikatengenezeka kivuli cha mtoto. Yule mtoto kile kivuli chake ananiita baba msamehe mama. Akaniita mara ya kwanza, ananiambia baba msamehe mama. Akaniita mara ya pili, baba msamehe mama. Akaniita mara ya tatu, baba msamehe mama. Kwa kweli nilishtuka sana, kwa sababu pale sijalala. Alafu nashangaa mtoto wa tumboni tena ananiita mimi. Nikawa nahangaika pale ili niweze kunyanyuka. Wakati natumia muda nguvu kubwa ya kutaka kunyanyuka, nikawa nasoma dua, nafanya hivi, ili mradi ninyanyuke, lakini wapi, nikawa nashindwa. Akili ikanijia nitikise kitanda, kama kuna mtu amenishika, kitanda kikivunjika ataniachia. Nimetikisa kitanda, ghafla nikashtuka. Lakini kitanda hakikuvunjika. Lakini ajabu ya Mwenyezi Mungu ilivyoshtuka, nikimwangalia mke wangu pale alipolala, namuona yuko sawa tu. Nikiangalia mazingira naona yuko sawa. Sasa moyoni nikahisi, au mimi nataka kufa? Kwa nini niote ndoto ambayo mimi sijalala na nimefumba tu macho? Lakini kwa kuwa nilikuwa na hasira na lile tukio lililotokea pale na mke wangu, mimi nikasema hii ndoto ya kishetani. Mimi sina muda tena kumwamsha wala nini. Nilichokifanya nikasoma dua, nikageuza ubavu wa kulia, lakini sikutaka kulala moja kwa moja. Cha kwanza nikafumba jicho moja. Nikafumba jicho moja ili niangalie nitaota. Nikaona hamna kitu. Nikafumba macho nikafumbua, nikaona hamna kitu. Nikajua hii itakuwa kweli ilikuwa ndoto ya kishetani. Nilipofumba tu macho, basi nikajikuta tena niko kwenye ndoto. Na ndoto ya pili ambayo nilikuwa naota mtoto na mke wangu amepotea. Sasa naenda kumtafuta mke wangu amepotea. Namuona kabisa mke wangu yuko ndani, lakini najikuta mimi naenda nje, naenda kumtafuta mke wangu amepotea. Ghafla kufika nje namuona mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi nikamuuliza mama, mama, mimi nimeota ndoto, mtoto wangu aliyokuwa tumboni ameniita baba msamee mama, hivi ndoto ni ya kweli? Mama ananiambia ndoto hii ni ya kweli. Namuuliza ina maana gani? Kabla hajanijibu maana yake, namuona dada yangu ametokea, anamuongelesha mama yangu. Anamuongelesha mama yangu. Mimi narudi ndani najiuliza, mbona mke wangu mimi nimemwacha ndani amelala? Huku nakwenda kumtafuta. Kumbuka niko ndani ya ndoto, alafu ndo najiuliza hayo maswali. Narudi ndani nikashtuka. Kushtuka mimi bwana kwa hofu kwa kweli, nikasema nisije nikafa hapa peke yangu. Bora nimwamshe huyu mke wangu tulale wote hapa. Unaona, nimemwamsha mke wangu, ile kumgusa huwezi kuamini. Hakugoma wala hakukataa, kanyanyuka kapanda kitandani vizuri na ugomvi ukaisha hapo.
Na huo ndio mwanzo wa mtoto Sharifat kuzaliwa. Kipindi kile tulikuja tukazungumza, pengine kwa sasa hivi ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea? Kuna karama nyingine kwa Sharifat ambayo imeongezeka?
Kwa kweli ipo kubwa sana. Kwa sababu kitu cha kwanza, Sharifat sasa hivi alhamdulillah ni mtoto mdogo sana. Mara kwanza ulisema na miaka 5, lakini ana miaka 3 tu, ni mtoto mdogo sana.
Ana miaka 3.
Miaka 3. Bado hajafikisha miaka 5. Ni mdogo sana. Nafikiri hivi karibuni atakuja kufika miaka 4. Lakini ajabu ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho tumekiona ni kuhifadhi Qur'ani. Ni mzuri sana katika kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu mpaka sasa hivi ukichukua kwa taratibu ya Qur'ani katika juzu amma amehifadhi sura 10. Mpaka sasa hivi amehifadhi sura 10. Kwa umri wake ni mdogo, na kuhifadhi sura 10 si jambo la kawaida. Lakini pili, sasa hivi ana ile usemi, yani anaweza akasema jambo likatokea.
Kama jambo gani ambalo alilisema na likatokea?
Aliwahi kuniambia mimi binafsi pia kwa baba utapata pesa. Mungu alijalia kweli nilipata pesa siku hiyo. Hichi ni kitu ambacho kilinistaajabisha, ila sikusema, sikuwahi kumwambia mtoto, nilikaa nalo mimi mwenyewe moyoni. Sijajua kwa watoto wenzie, lakini pili, binti huyu akikaa na mdogo wake Anamsisitiza sana mdogo wake kusema ukweli, na ana tabia ya kumfundisha mdogo wake. Sasa hivi ana tabia ya kumfundisha mdogo wake, akikaa naye anamfundisha dua naye mdogo wake. Hichi ndio kitu ambacho baadhi yake nimekiona ambacho kimeongezeka kwa mdogo wake.
Mdogo wake ana umri gani?
Ana miaka 2, bado ni mdogo, ana miaka 2, naye pia anakaribia kuingia miaka 3. Lakini pia katika mambo ambayo Sharifat anayo sasa hivi ni katika dua. Dua zake nimezistaajabia sana. Watu akiwaombea dua, hata tukifika uwanjani anaweza akakaa tu akaomba dua, watu wengi wakafanikiwa. Kuna mkutano mmoja tuliwahi kufanya, akaomba dua, ameombewa tu maji, lakini watu usiku kuna vitu ambavyo wameviona. Kuna watu katika majumba yao walikuwa wanashangaa damu zimetapakaa, sababu mara nyingi anafanyaga dua katika maji. Lakini katika kitu ambacho amekifanya Sharifat, ajabu kubwa, Sharifat aliwahi kutamka maneno yakawa ni tiba. Maneno hayo yametengenezwa kuwa ni dawa. Alitamka maneno yakachukuliwa ni ya kawaida, lakini kuna bwana mmoja alikuwa naye maneno kipindi kile ana miaka 2. Sasa hivi alhamdulillah ana miaka 3, lakini kipindi cha nyuma wakati ana miaka 2 aliwahi kutamka maneno, kumbe yale maneno yalikuwa ni dawa. Na dawa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza mimi na wewe imetengenezwa na baadhi ya watu wengi wamepewa, wamefanikiwa maradhi kupona kwa kutumia hiyo dawa. Hicho ni kitu cha ajabu. Na pia kuna mtu mmoja, bahati mbaya hatuko naye, lakini tunayo namba ya ndugu zake. Alikuja hapa, alikuwa amekaa hospitalini miezi 3, yuko hoi na ni haki lillahi, miezi 3 amekaa hospitali. Alipoletwa hapa ndani ya siku 7 alipoombewa dua na akapewa hiyo zawadi ya Sharifat ya dawa, ajabu ya Mwenyezi Mungu, akawa anakaa vizuri, anazungumza, mikono inafanya kazi, ameondoka hapa alhamdulillah yuko sawa kabisa.
Alikuwa anasumbuliwa na nini yeye?
Ni viungo vyote vilikuwa havifanyi kazi. Alipelekwa hospitali ya kwanza, walisema walimpeleka Amana, alikaa mwezi mmoja. Yani viungo vyake tu havifanyi kazi. Ni mzima, anaongea vizuri, anakula, lakini tu viungo havifanyi kazi. Hawezi kunyanyua hata mkono wake. Unaona? Wakampeleka Lugalo, amekaa pale mwezi mzima, lakini pia akawa hakupata nafuu. Wakapata rufaa, wakampeleka Muhimbili. Muhimbili amekaa pale na walimtoa kinguvu. Kwa sababu kwa mara ya kwanza kujua hospitalini kumbe ukimtaka mgonjwa kabla madaktari hawajataka kumruhusu, maana yake kumbe kuna taratibu wa kutia saini kwamba umeamua kumtoa mgonjwa wewe mwenyewe. Na waliamua kumtoa kwa sababu alikaa mwezi mzima, walimpima vipimo vyote unavyovijua wewe, mpaka walileta wale madaktari wa kumcheki kama mtu akili yake iko sawa, lakini pia hakuona shida. Kwa wakaambiwa wasubiri, wakaona sasa tunasubiri nini aliyakuwa mgonjwa, hakuna jitihada yote. Kwa hiyo waliamua kumchukua na wakamleta. Lakini pia namba hii hiyo ya simu walipata kwenu. Walipata kwenu na walikupigieni simu ndo wakaja hapa. Unaona? Lakini ameondoka hapa yuko vizuri.
Kwao alikuja amebebwa akaondoka anatembea.
Ameondoka hapa anasema nisemeje, mtoto mdogo akiwa anajifunza kutembea, kwa sababu alikuja hapa wiki moja tu.
Anajifunza.
Kwa akaa anajifunza kutembea kwa sababu alikuwa hawezi kukaa, lakini anakaa. Ilikuwa ukimweka akae, ukimwachia ujue anaenda moja kwa moja, hawezi kujizuia. Lakini akaa amefika stage anakaa, na akilala anaweza kunyanyuka mwenyewe, ila kwa sababu alikaa wiki moja wakaa kama vile anajifunza kutembea, bado hajachanganya vizuri. Kwa wakamuondosha kwa sababu anakaa huku wanaita, nimepasahau kidogo huku kwa hawa watu weupe weupe huku, jina lake nimepasahau huko, kwa wakamuondosha.
Mara nyingi nakusikia wewe pamoja na watu wengine ambao wamepata dua wanasema dawa ya Sharifat, dawa ya Sharifat. Hii ni dawa gani?
Hii ni dawa ambayo tumeshindwa kuijua jina lake, ndio maana inaitwa Sharifat, kwa sababu maneno yalitokana na yeye. Ni dawa yenyewe, ni dawa kabisa, lakini ni dawa ya kisuna ambayo yeye aliwahi kutamka Sharifat. Na hizo dawa zipo duniani, sio kwamba zimetoka mbinguni zimedondoka, zipo. Ila alipotamka yeye yale maneno ndo zikachukuliwa zikatengenezwa. Kuna historia ndefu kidogo hapa ya kujua dawa hii ilikuwaje, lakini ni maneno ambayo alitamka Sharifat, ambayo kuna mtu aliandika hali ya kuwa pasipo yeye mwenyewe kujijua anachokiandika, na alienda kuulizia duka la dawa. Mimi ndo mtu wa kwanza kuikataa ile dawa ambayo yeye yule mtu alisema kuwa mtoto ametamka, na yeye alikuwa anakaa naye, alikuwa naye karibu sana, anapenda kumuita mwanangu mchumba wake.
Unaona, alijikuta siku hiyo mtoto ametamka maneno, yeye akawa ameandika. Na mpaka sasa hivi yeye mwenyewe nikimuuliza kwa nini uliandika, anasema mimi sijui shehe kilitokea nini. Yaani kama vile nilikumbwa na kitu nikawa naandika kitu ambacho mimi sijui. Lakini nilipoenda duka la dawa akaulizia, akaambiwa hizo dawa zipo, ndani yake ni miti ambayo inatokana asili ya Kongo. Ile miti jina lake kidogo nimesahau, lakini inatokana na asili pia ya Kongo.
Sawa, huyo ni Baba Sharifat ambaye tulikuwa tukizungumza naye, lakini pia ameturekebisha. Sharifat hana miaka 5, ana miaka 3 tu, na hayo yote ambayo anaendelea kuyafanya. Tutazungumza naye hapa japo kidogo, atuswalie dua kabla hatujaondoka. Si tunaweza kumpata?
Tunaweza kumpata.
Sharifat, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Niamkie mtoto mzuri.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Vipi, unaendeleaje?
Mzima.
Unaitwa Sharifat nani?
Ai.
Ali. Mdogo wako yuko wapi?
Kale kunapi.
Kaenda kununua pipi. Vipi, umeenda msikitini leo? Umeenda? Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani Sharifat? Haujui. Hebu tuswalie dua kidogo kabla hatujaondoka.
Made hanana asin afanana aistame ala ifakazul asina milal balai abai ataun mishuhud adai ashati anasi amati bisu'i amasilana tazama fi jami umuri dunyawia hadinia hasuwadala akhai mama baidena min sharri lisan wa inna anzubika min jadi balai adalaki shakai hasuin kawai ashamata adai yamu wahala hauli la wali awilalana lasana ali namakabia nawali akhaka fali.
Inawezekana kuna watu wakawa wanajiuliza kwamba hii dua ambayo mtoto huyu Sharifat anaifanya ina matokeo gani hasa kwa wale watu ambao wana uhitaji. Tukaona si vibaya kuzungumza na mmoja kati ya watu ambao tayari walishafika hapa kwa Sharifat na wakafanyiwa dua. Pengine yeye anaona matokeo gani hasa ambayo aliyapata kutokana na kile ambacho kilikuwa kikimsumbua. Habari yako dada?
Salama, habari za kazi?
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mwatumu Ramadhani,
Wewe ni mkazi wa wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Kwanza taarifa za Sharifat ulizipataje?
Nilipata kupitia ndugu yangu,
Alikwambiaje?
aliniambia kuna dua. Na mimi nikaja. Kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin, ninashukuru nilivyoenda kwenye dua, kwa kweli mafanikio niliyaona.
Na aliyekufanyia dua ni Sharifat yeye mwenyewe.
Walimsomea Sharifat, alinisomea. Kwa kweli nashukuru Mungu. Nilikuwa naumwa lakini namshukuru Mungu nilikuwa najisikia vizuri.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini kwa wakati huo?
Nilikuwa tunajisikia vibaya, ni hata sijielewelewi kitu gani kinachonisibu, lakini kwenye ile dua kwa kweli hata ile hali naona ilitoweka. Maana nilikuwa nasema kuna kitu kimenikaa mgongoni.
Ulikuwa unajihisi vipi yani?
Yaani kama kuna kitu nimebebeshwa kwenye mgongo yani.
Na hiyo hali ulikuwa nayo kwa muda gani?
Kama siku mbili tu. Alipokuja kunisomea alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Allah.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuona, tumezungumza na mmoja kati ya watu ambao walikuja kuswaliwa dua na Sharifat na wakapona, yeye pamoja na ndugu yake ambaye alikuwa akisumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Hapa niko na mmoja kati ya watu ambao wamekuja kupata dua hii leo kwa Sharifat. Nataka tuambie pengine ni kitu gani hasa ambacho kilimsukuma mpaka akaja kwa Sharifat na si mtu mwingine. Dada, habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Tausi Musa
Ni mkazi wa wapi?
Ulongoni.
Ulongoni yeye. Kwa nini umekuja kwa Sharifat na sio mtu mwingine?
Nimekuja kwa Sheikh Arafat kwa sababu kuna ndugu yangu ambaye alimsaidia. Na mimi ndio maana nimekuja kwenye dua leo.
Kwa hiyo ndugu yako yeye alimsaidia nini?
Alimsaidia kwa matatizo yake ya vidonda vya tumbo.
Kwa hiyo akakwambia na wewe ukaona na wewe uje ujaribu.
Ngoja nije nijaribu.
Na wewe unasumbuliwa na matatizo gani hasa?
Mimi huwa nasumbuliwa tumbo sio sana, ila ninavyo vidonda vya tumbo.
Ila na mambo yangu tu madogo madogo tu. Ambayo
Ni mambo yapi hayo ambayo
ya biashara tu.
Biashara imefanyaje?
Haiendi sawa.
Ni biashara gani ambayo ulikuwa ukifanya?
Nauza chai, mandazi, maharage.
Unamzungumziaje mtoto huyu baada ya kupata dua yake?
Kwa kweli namshukuru dua lake, japo sio muda mrefu, lakini mwenyewe naona na mafanikio yatakuwepo.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashuhuda ambao tayari wameshapata dua ya Sharifat, lakini pia wale ambao wamekuja kwa ajili ya dua. Na huyu niliye naye sasa hivi nilikuwa na changamoto zake za hapa na pale, lakini anasema baada tu ya swala au dua ya Sharifat sasa hivi kila kitu kimeenda sawa. Yeye mwenyewe atatueleza zaidi. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Munawa Avelin.
Mkazi wa wapi?
Wa Majoe.
Wa Majoe. Ilikuwaje mpaka ukaona ni muhimu kupata dua ya Sharifat?
Nilikuwa nasumbuliwa na maradhi mbalimbali.
Maradhi gani?
Kusumbuliwa na tumbo, kuota ndoto za ajabu.
Kama ndoto gani?
Za kichawi, kama hivyo unao umelala umeota kama yani hizi.
Kwa kama unaotaje, yani kama hizo za kichawi ndo zinakuwaje?
Yani unaota ndoto umebebwa umepelekwa sehemu fulani, yani ndoto za ajabu ajabu.
Ukasema hii itakuwa ni shida.
Ndo mtoto Sharifat akaja akanisomea dua, matatizo akaisha.
Na hiyo dua ilichukua muda gani?
Muda mchache.
Tofauti na ndoto na tumbo ambalo lilikuwa linakusumbua, ni kitu gani hasa kingine ambacho kwako kilikuwa ni changamoto?
Tumbo lilikuwa linanisumbua sana na hizo ndoto.
Alladhi aghatala wala muntala tawati ula amana lish stawa ama sawati ama fil al wama bainahuma wama tata sala antajalu bil qawli fa inna ya'lam silla akhfa awala illa wa la asma'u husna aw wazi azim zamai la muamai kamadai aman latif akhalqi bilrizqi amaruf bilutfi arifikum arifimuki mbihaki muamai alilamai basubsurai khafufulai ras ambiai saauliai sakadi mashakadi seleki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.